Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV hujambo, nikwambie asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamad Bakari, tumeingia maeneo ya mjini ambapo leo kulikuwa na hafla fupi ya kumwaga na kumsindikiza kiongozi wetu ambaye alikuwa ni makamu wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tumeingia maeneo ya mjini hapa kwa ajili kusudi kukuletea baadhi ya maoni, baadhi ya uono ambao kuwa Wazanzibari wanaweza kumzungumzia kiongozi wetu huyu mpendwa ambaye tayari ameshatangulia mbele za haki. Mimi naitwa Hamad Bakari, basi nikukaribishe uweze kuungana nami, lakini pia uweze kushuhudia yale majibu ambayo tutayapata kutoka kwa wananchi, kutoka kwa Wazanzibari ambao wamepata fursa basi ya kuja kuungana na Wazanzibari wengine katika swala zima la kumwaga na kumtakia dua kiongozi wetu mpendwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia alikuwa ni makamu wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya serikali ya umoja wa kitaifa. Mimi nikwambia basi tuungane kwa pamoja ili uweze kuja kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia kile ambacho kwa Wazanzibari wataweza kukizungumza juu ya swala zima la kumzungumzia kiongozi wao ama kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwanza tuwe pole na msiba.
Shukrani jazila, Mungu atupe mazuri hapa na kesho twendako, sababu twendako ndio kwenye mazuri zaidi kulikoni hapa tulipo. Hapa ni ishara ishara tu za kuja kupita hapa ili tukapate mazuri twendako baada ya kisha kuondoka hapa.
Naam, tuje katika swala zima la msiba ambao umetukuta Wazanzibari lakini pia Watanzania kiujumla. Kitu gani ambacho unakihisi kwa sasa hivi Wazanzibari kimetukuta ama kimetuondokea, ni tunu kwetu sisi ama tunaweza tukasema pengine ni turathi ya Wazanzibari marehemu Maalim Seif Sharif Hamad? Unamzungumziaje katika kipindi ambacho unamkumbuka? Bila shaka wewe ni mzee mkubwa, una miaka pengine takriban kwa kukuangalia pengine 50 na unamkumbuka vizuri. Hebu mzungumzie kwa dakika moja Maalim Seif, unamzungumzia kama nani katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kiujumla katika masuala mazima ya siasa?
Mwalimu si haba, alhamdulillah kwa alipotufikisha na tokea huko nyuma tulivyotokana naye na miaka yote hii tulipokuwa tunaye, jitihada yake ni nzuri sana mwalimu kutuweka hali ya utulivu, japo kuna matokeo mbalimbali yametokezea, yote kuyasamehe mwalimu, basi imekuwa ni faraja kwetu.
Unawaambia nini Wazanzibari lakini pia Watanzania kiujumla kwenye swala zima la kutunza yale matunda ambayo tayari ameshatuletea vijana lakini pia ameshawaletea Wazanzibari, unawaambia nini?
Hakuwa na usamilivu katika kufikishwa hapa pahala na kusamili kwamba ambayo yote yale yalikuwa mbele yetu yatakuja mazuri, na tuwe pamoja nayo, tuwe wasamilivu, tusiwe na hasira ili tukapata kuchafuka tena turudi nyuma.
Nikushukuru.
Shukrani inshallah.
Bado mtazamaji wa Riyadh TV inaendelea kukusogezea wale miongoni ambao wamepata fursa ama bahati ya kuhudhuria kwenye kumswalia marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Na hapa nipo na sahibu wangu ambaye atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia amefunga safari kutoka wapi mpaka kufikia katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Alhabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali kaka?
Alhamdulillah. Mimi bila shaka nakukumbuka kumbuka, lakini mtazamaji wa Riyadh TV anahitaji kujua unaitwa nani, lakini pia umefunga safari kutoka wapi mpaka kufikia katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Mimi kwa majina anaitwa Makame Voya Amur maarufu Abu Khadija, hata pale ndio unapojulikana sana Redio An-Nur. Nimefunga safari kutoka Mtoni Kidatu mpaka Mnazi Mmoja kuhudhuria mazishi ya marehemu kipenzi cha Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla.
Naam, unamzungumziaje Maalim Seif kwenye uongozi wake ambavyo kuwa aliwahi kutuongoza lakini pia aliwahi kutuunganisha Wazanzibari, unamzungumziaje kwa ujumla wake?
Kiujumla historia ya Maalim Seif ni kubwa, japo sisi vijana tunaisoma katika vitabu na katika siasa mbalimbali. Tukianza pale mwaka 2010 ndio tunapozijua historia yake mpaka leo hapa.
Kuna tofauti gani wa wanasiasa wengine ambao tumewahi kuwashuhudia kwenye karia hii nzima ya masuala ya siasa katika visiwa hivi vya Zanzibar na Maalim Seif? Kama tulivyoona watu wamekuja kwa wingi, lakini pia watu wamejawa na huzuni. Tunahisi kama Zanzibar imekuwa kama imefunikwa na kivuli fulani hivi cha huzuni. Unalizungumziaje naye?
Hilo halitaki tochi kaka. Rasmi kwamba tayari tumegubikwa na kiza kimoja kikubwa, Lakini ndio yote ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chema maisha yote hakidumu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondoka, na hawezi kutokea kiumbe chingine chochote kupendwa kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila tukija katika miongo ya siasa hata hapa Tanzania hawezi kutokea kiongozi mwingine ambaye atapendwa, atajumuisha watu. Watakavyojitahidi viongozi wote, basi Maalim itakuwa ni kama ni historical ambayo tayari ameweka katika Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Sababu hii yote ambayo inatupelekea hata tukiangalia katika chaguzi zote ambazo zimefanywa au wamefanya miafaka mbalimbali na mpaka ikawa na waunganisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, na hii ndio iliyopelekea kwamba Maalim ni mtu wa busara, hekima, mwenyewe anaita legitimate, kwamba ni mtu ambaye yeye ni mwenyewe mtu wa kusamehe. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kusamehe, alifanywa mengi, amefungwa, historia nyingi tunazijua.
Vipo vingi ambavyo vimetokea kwa Maalim Seif, lakini hebu tuje utudokolee kidogo yale matunda ambayo yametokana na uwepo wa marehemu Maalim Seif. Japo matunda mawili matatu ambayo unayakumbuka, matunda haya yamekuja kwa uwepo wa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye leo tumeenda kumwaga, na Allah inshallah amlaze sehemu iliyokuwa nzuri na amsamehe kwa kila ambacho kuwa aliteleza. Matunda ambayo unayakumbuka.
Matunda yapo mengi. Tukiacha mwaka 2015 katika uongozi wake, pale tunaona kwamba hakika matunda yalionekana, na katika uchaguzi ule 2015 katika sehemu hii hii watu walishereheka, walijumuika kutokana na zile hisia za Maalim alivyounganisha watu pamoja na rais mstaafu kwa sasa ni Amani Abedi Amani Karume. Na tukiachia siku 80 ambazo amekaa na awamu ya 8. Kwa hiyo hii ambayo ndio ilionyesha dira kila mmoja ambao hivi sasa hivi watu wote walileta maendeleo. Rais Mwinyi tayari aliunganisha pamoja na yeye kumtaka wawe katika serikali ya coalition government, yani serikali ya umoja wa kitaifa. Na sasa hivi ndio tayari tunaona huzuni, majonzi yote ameingia kutokana. Hii yote ni matunda ya Maalim Seif ambao amejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hikma na busara aliyokuwa nayo.
Asante sana.
Na wewe pia.
Mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza niambie jina lako, unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Fatma, natokea Nyarugusu.
Fatuma, unatokea Nyarugusu. Hebu tueleze kwa mujibu ambavyo unamfahamu marehemu kiongozi wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, kitu gani ambacho unakikumbuka kikubwa ambacho hutokisahau amekifanya kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari?
Kwanza sitokisahau kuunganisha umoja, tukawa sote ni wamoja baada ya kupita
Baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu akatuunganisha.
baada ya kumalizika kwa uchaguzi akatuunganisha, chuki kwetu zikaondokana na kwa wenzetu, tukawa sote wamoja wa kutembeleana na kugaiana, tukarudiana maridhiano yetu.
Asante sana, nikushukuru. Mtazamaji, bado tupo katika maeneo ya Mji Mkongwe kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya Wazanzibari waweze kutuelezea juu ya swala zima la msiba ambao kufika Wazanzibari wa kuondokewa na kipenzi chetu, lakini pia kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye pia alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kakangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na muhimu kwa kifupi, umeupokeaje msiba wa kiongozi wetu makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar?
Kwa kweli msiba nimeupokea kwa masikitiko sana, kwa sababu Maalim ni mtu maarufu kwanza, yani ni mtu muhimu. Tumeondokewa na kiongozi, tumeondokewa na kiongozi wetu muhimu sana. Kwa hivyo Maalim kwa kweli katuachia pengo. Kwa hiyo nimeupokea msiba huo kwa masikitiko.
Katika swala zima la uongozi wake Maalim Seif Sharif Hamad, kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho unasema hichi Maalim alifanya kitu ambacho hatukutegemea kama kuna kiongozi anaweza kukifanya na kitakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaendelea kukumbukwa na kuenziwa na Wazanzibari?
Kusema ukweli, Maalim ni mtu ambaye ni mwelewa, naona hususani kwenye swala la maridhiano. Hili ameweka Wazanzibari kuwa kitu kimoja. Nafikiri kama ingekuwa ni mtu ambaye mwenye kutetereka, nafikiri nchi ingeingia katika hali ngumu. Kwa hivyo Maalim katuachia pengo.
Pengo lake bila shaka inawezekana lisizibike, lakini kadri siku ambavyo kwa zitakuwa zinakwenda, basi wapo wataojitokeza kwa ajili ya kutaka kuziba ile pengo lake, ili kusudi kuona kwamba amani ya nchi inaendelea kuwepo, lakini pia Wazanzibari wanaendelea kuwa wamoja. Kwenye matunda ambao kuwa Maalim Seif Sharif Hamad amewahi kutuletea Wazanzibari katika serikali hiyo umoja wa kitaifa yapo mingi, lakini kwa umri wako unakumbuka vitu gani ambavyo amevifanya kwa ajili ya Wazanzibari na Wazanzibari wakawa kitu kimoja?
Kwa kweli kafanya mambo mengi ambayo ya kuridhisha tu, ya kuweza kuunganisha Wazanzibari. Kwa hivyo siwezi nikasema kafanya jambo hili jambo hili, lakini kayafanya mengi tu, na imefikia mpaka hatua hii, ina maana Wazanzibari wote wako kitu kimoja. Hicho ndio kitu cha kumsifu Maalim.
Una wito gani kwa Wazanzibari kwa ujumla juu ya swala zima la kuendelea kutunza ule umoja ambao kuwa Maalim Seif ametupatia ama ameutuasisia kuwa ni wamoja wa Zanzibari? Tunaombana chumvi, tunaenda sehemu pamoja, lakini tunakaa na bendera zetu za vyama katika sehemu moja, tukijumuika katika mambo tofauti tofauti ya kiserikali na ya kijamii. Wito wako kwa jamii kiujumla ya Kizanzibari?
Wito wangu ni kwamba tuwe kitu kimoja, tusibaguane, tusiweke Uzanzibari na Upemba, tuuondoshe kabisa. Hilo ndio wito wangu kwa Wazanzibari. Hapo hata nchi itapiga hatua.
Asante sana.
Asante.
Bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya Wazanzibari wenzetu ambao tumeguswa na msiba huu, kwa sababu msiba ni wetu Wazanzibari, lakini pia ni msiba wa Watanzania juu ya kuondokewa na kipenzi chetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Na nipo na mzee wangu hapa, naye ataweza kuzungumza mawili matatu kwenye swala zima la msiba huu. Mzee, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani na unatokea sehemu gani katika visiwa hivi vya Zanzibar?
Mimi naitwa Mahimbo Kejo, natokea Tomondo, Zanzibar.
Unatokea Tomondo.
Naam.
Kakangu, nataka unieleze kwa kifupi juu ya msiba wa kiongozi wetu, umeupokeaje?
Kwa kweli msiba Maalimu umetugusa sote. Umetugusa sote, hususani tulipozipata kwa mara ya kwanza. Kwa kweli watu na nchi nzima ili kama ilikuwa imejiinamia. Tulihisi kitu ambacho hatukuamini, lakini ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyotokea. Itabidi tushukuru Mungu, hatuna la zaidi, tumeupokea, lakini kwa kweli umetuhuzunisha sote Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Bila shaka msiba ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Allah ametuambia kwamba kila mmoja mauti ni mlango na kila mmoja atapita kwenye mlango huo. Yeye bila shaka ametangulia kupita na wako aliotangulia kabla yake, na sisi tutapita pale pale. Lakini Maalim Seif ametuachia mambo mingi ambayo tunapaswa sisi kuyafanya ama kuiendeleza. Unawaambia nini vijana wa Kizanzibari lakini pia na Wazanzibari kiujumla juu ya swala zima kuendeleza kile ambacho ametuachia, kwa sababu ilivyokuwa sisi tumeachiwa vitu basi tuna kila sababu ya kuviendeleza.
Kwanza kuna swala moja kabla ya kujibu. Maalimu, kabla ya muafaka kulikuwa kuna mfarakano, naweza nikatumia neno kama sidhani kama litakuwa ni zuri zaidi, lakini naweza nikalitumia hilo. Kulikuwa kuna mfarakano baina ya Wazanzibari. Sasa yule bwana laitani Mwenyezi Mungu angelimchukua wakati ule wa mfarakano, sidhani kama angelitokea wa kuweza kuwarudisha Wazanzibari waliokuwa nyuma yake, wakaja wakaungana na Wazanzibari wengine ikawa kitu kimoja. Lakini cha kushukuru Mwenyezi Mungu amemchukua wakati tayari ameshawaunganisha. Kwa maana hiyo na imani na uhakika hili swala halitatokea tena kuwa na mfarakano, kwa sababu utakapokuwa na mawazo ya mfarakano tena, ina maana hutomwenzi Maalim. Ukitaka kumwenzi Maalim, ina maana lazima ukumbuke ule muafaka, ule umoja alioleta Maalim. Hapo utakuwa umemtendea haki Maalim na utamwenzi, utaendelea kumwenzi vizazi na vizazi. Lakini endapo utajua na mawazo tena ya nyuma kwamba tufanye mfarakano, utakuwa hutomfanyia haki Maalim.
Utakuwa na mapenzi ya dhati kwake.
Naam, tutumie neno hilo. Na kwa kuhusu kuambia Wazanzibari na vijana, jamani, umoja, ushirikiano, kupendana ndio siri ya maendeleo. Na hata Mwenyezi Mungu anasisitiza umoja. Kwa hiyo Wazanzibari wote nawaambia umoja kwanza, mengine baadaye.
Baadaye. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Naam, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo Maalim alichotuachia, sipendi kurudia maneno, lakini ni hicho ametuachia umoja.
Tutakapokwenda tutatembea vifua wazi Wazanzibari kwamba sisi ni wamoja, lakini Maalimu naweza nikasema kama ndio muasisi katika nani, tuseme enzi hii.
Chimbuko.
Wazungu wanasema new era. Katika hii enzi mpya Maalim ndio chimbuko la maridhiano haya. Kwa hiyo tutamwenzi, hatutosahau aliyotuachia Maalim.
Wito wako kwa Wazanzibari?
Wito wangu tuishi kwa umoja, tushirikiane, sote tu wamoja, hakuna Mbara, hakuna Muunguja, hakuna Mpemba, wote tukishikana tukiwa kitu kimoja, hatimaye matunda tutayaona. Kama rais wetu mpendwa anavyotusisitizia, sisi sote tu wamoja, basi yote anayohubiri kwamba uchumi wa bluu sijui nini, vyote vitawezekana chini ya umoja.
Mtazamaji wa Riyadh TV, bado na kuletea wale ambao tumepata fursa basi ya kuzungumza nao kwenye swala zima la msiba ambao kwa umetukumba wa Tanzania na Wazanzibari, na hapa niko na mama yangu, mzee wangu ambaye kwa pia anatoka huko huko kwenye masuala mazima ya kumsindikiza na kumwaga kiongozi wetu mpendwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Mungu amtakabalie mwisho wake mwema. Mama yangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Hebu tueleze kwa kifupi jinsi ambavyo unamkumbuka Maalim Seif, lakini pia unamzungumziaje kwenye masuala mazima ya uongozi wake?
Maalim Seif, msiba umetugusa sana, lakini vile vile namkumbuka ni kiongozi ambaye shupavu, ni kiongozi ambaye tunamkumbuka alivyokuwa anatuendeleza, alivyokuwa na maendeleo mazuri katika kuongoza urais wake.
Labda kwenye masuala ya vile vitu ambavyo kuwa amevifanya ambavyo vimekuwa ni vitu vya kimaendeleo, unavizungumziaje kwa Wazanzibari, lakini pia kwa vijana kina sisi ambao kwa ndo tunakulia sasa kwenye kuyaendeleza yale matunda ambayo kwa ameyaanzisha, masuala mazima ya umoja wa Wazanzibari?
Na kuzungumzia kuwa ni yale yote aliyo tunini ni mizuri zaidi kwa kuyadumisha na kuyaendeleza yote aliyotuachia yaliokuwa mazuri na yenye kutuongoza sisi Wazanzibari.
Wito wako kwa Wazanzibari juu ya swala zima la kuenzi vile vitu ambavyo kwa amevianzisha ili tuweze kuviendeleza.
Wito ni kwamba tuzidi kudumisha yale yote ambayo alituendeleza hadi kufikia kifo chake.
Shukran sana.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Riyadh TV, bado tukiwa tunaendelea na kufanya mahojiano ya hapa na pale juu ya swala zima la kuondokewa na kipenzi chetu, lakini pia makamu wetu wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na bado tupo katika maeneo ya mjini ili kuzungumza na baadhi ya Wazanzibari wenzetu kuweza kuelezea zile hisia zao baada ya kuondokewa na kipenzi chetu huyu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Allah amsamehe makosa yake na ampokee kwa mikono miwili, nawe ni moja miongoni mwa waja wa peponi. Nipo na mzee wangu hapa, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameguswa sana na msiba huu kama ambavyo kwa umenigusa mimi na Wazanzibari wengine. Mzee wangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na mzee, hemu kwa kwanza tuelezee kwa kifupi jinsi ambavyo unafahamu kuhusiana na Maalim Seif, lakini pia na utendaji wake wa kazi.
Kwanza huyu kama alivyo ilo jina lake la maalimu, huyo ni maalimu, lakini maalimu wa walimu.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo kutoka pale alipoanza kazi ya ualimu, alikuwa akikusomesha Maalim Seif lazima ufaulu, kwa sababu alikuwa hana kinyongo na mtu. Alafu alivyoingia kwenye waziri wa elimu tuliona matunda yake, vijana wengi walipata kwenda vyuo vikuu kwa ajili ya juhudi yake. Alivyoingia kwenye siasa tukaona ubora wake katika siasa, na ndio sababu yule maalimu sisi tukampa kipaumbele kuliko mtu yoyote, kwa sababu tulimwona juhudi zake. Maalimu hakuwa binafsi, Maalimu alikuwa hajipendelei yeye. Katika viongozi wote, kiongozi maskini ni yule, umkuti na mijumba mia mingapi mingapi. Maalimu hakutaka hayo. Maalimu alikuwa yeye shida yake ni watu wake, wananchi wake, Wazanzibari wenzake wafaidike na matunda ya nchi yao. Hilo ndio maalimu ambalo kwa limetufikisha mpaka hivi unavyoona. Huu msiba si wa watu wa ATC Wazalendo tu. Huu msiba hata wa CCM, hata vyama Wazanzibari kwa ujumla, Watanzania kwa ujumla, tumemkosa mtu na tumemkosa kiongozi.
Zanzibar na Watanzania kiujumla.
Kwa kweli ni majonzi, lakini Mungu ndiye mpangaji, kwa sababu ndio alomleta na ndio alomchukua. Kwa hiyo kazi ya Mungu huwa haina makosa, ndugu yangu. Maalim Seif mmoja hakuanza juzi. Tunajua Maalim Seif alipokuwa waziri kiongozi alikuwa na Mzee Mwinyi, alituunganisha na hata yale mazao yetu ya karafuu nini, na sisi tuliona matunda baadaye ya kuwa waziri kiongozi, tukaona matunda ya Maalim Seif.
Kwa hiyo hii ni mara pili kwa makamu wa rais hapa. Lakini Maalim Seif hata kama atashindwa, basi yeye haoni shida kuwa chini ya mtu, lakini watu wakawa moja. Kwa hiyo umoja huu aliouanzisha, huyu ni mila yake, sio mara ya mwanzo hii. Amani ya Zanzibar na Tanzania, umoja wa Zanzibar na Tanzania, Maalim katuachia. Lakini Maalim ni mmoja sasa kaondoka. Sasa aliowaachia watauendeleza vipi? Hao vijana waambie tumeachiwa hichi tukitunze, kwa sababu vijana wao sio walioko kwa Maalim bega kwa bega, ni wazee wenzake. Kuna rais, kuna makamu wa pili, kuna baraza, kuna viongozi wengi tu wa CCM wakubwa na wa vyama vingine.
Kama pili.
Wao ndio wenye majukumu ya kurisi yale aliyoacha Maalim, au vijana wafate. Sasa kama wazee sisi tutajifanya kwamba sisi ndio wa maisha, basi vijana tutawapotoa. Vijana nafuata sisi wazee mwenendo aliouacha Maalim, tuhakikishe kwamba huu mwenendo tunakwenda nao na vijana wetu watufate kwa hilo.
Asante sana, nikushukuru.
Nashukuru sana, asante.
Mtazamaji, nielekee kwa mzee wangu mwingine. Maalim Seif ametuachia viatu ambavyo tunatakiwa tuvivae sisi tuendeleze safari aliyokuwa akiendeleza yeye, na safari kubwa ni ya umoja. Kwa mtazamo wako, unadhani yupo atayetokea kuvaa viatu vya Maalim Seif kwenye maridhiano haya ambayo katuanzishia?
Wapo, wapo, watakuwepo, sio mmoja, wengi tu.
Watakuwepo?
Aha.
Na vipi anaweza kuendeleza kile ambacho kuwa ametuachia?
Sasa hii mambo ya kuendeleza kama alivyosema Bwana Hamisi hapo. Hii mambo ya kuendeleza na wale watu wenyewe watakapokubali kuendelezwa, si ndio bwana? Lakini watu wakikuendelezwa basi watakubali, wataendeleza, watakubali. Naona hakuna tatizo hilo.
Asante sana. Kwa ujumla tumefikwa na msiba huu wa kiongozi wetu Maalim Seif Sharif Hamad, lakini pia tumejawa na huzuni tele. Lakini huzuni hizi basi zisiishie katika mioyo yetu tu, ziishie katika masuala mazima la kumtakia dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ampokee na amweke katika makazi aliyokuwa salama salimini. Lakini na sisi pia inawezekana tukawa hatuna uwezo wa kuvaa viatu vyake, lakini basi vile viatu tusiviweke juu ya dari, tukae navyo ili tuweze kuendeleza kile ambacho ametuachia. Mimi basi nanyanyuka kwenda kutafuta mwingine ambaye nitaweza kuzungumza naye. Pembeni yangu namuona mzee wangu hapa akiwa amekaa vizuri, basi tutapata naye kuzungumza naye mawili matatu, na naamini anayo mingi anaweza tukazungumza naye akatudadavulia kuhusiana na masuala mazima anavyofahamu Maalim Seif, lakini pia anavyofahamu siasa za Zanzibar kwa upande wa Maalim Seif Sharif Hamad, lakini pia uongozi wake kiujumla, vile vile na ile hamasa alotuletea masuala mazima ya amani, umoja na mshikamano, ambako inawezekana hapo awali hatukuwa nayo, au hata kama ilikuwa ni tuko nayo lakini ilikuwa ni kiwango kidogo sana. Lakini kwa awamu hii tuliokuwa nao sasa hivi, basi tumekuwa tupo katika msingi mzuri tu wa amani, umoja, upendo, kwa sababu hata leo miongoni mwa watu ambao tulikwenda kumsindikiza, inawezekana wengine si wa ACT, wengine si wa CUF. Tumejumuika Wazanzibari kwa sababu ni msiba wa Wazanzibari, si msiba wa chama, ni msiba wa Zanzibar na wa Tanzania kiujumla. Mzee wangu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba.
Na mzee wangu, hebu tueleze kwa kifupi jinsi unavyomfahamu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Kwa kweli Maalim Seif Sharif Hamad ni mtu wa busara, ni mtu mstahamilivu na vile vile ni mtu mwenye akili sana ya kuendesha mambo habari ya siasa hii. Ama kwa kweli msiba ni mkubwa. Msiba ni mkubwa na ni mzito kwetu sisi, lakini tunachotakiwa ni kustahamili na kushirikiana pamoja na kulinda amani tulionayo hii, na vile vile kumuunga mkono rais wetu tuliye naye, yani tuwe kitu kimoja naye, tusirudi nyuma sisi. Tumuunge mkono kwa kila hali, na sisi tunamuombea huyo marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, amin. Cha msingi tumeona maendeleo tuliyopata muda mfupi sana, maendeleo yenyewe hasa hivi kuelewana, na halafu wafanyabiashara wana uhuru, wanafanya biashara kadri ya inavyotakiwa, hawavunji sheria. Na hiyo tunashukuru sana. Zamani tulikuwa tuna ukiweka kitu chako tayari washakuja manispaa wanachukua, lakini sasa hivi alhamdulillah wafanyabiashara wametapakaa, wana uhuru wa kufanya biashara. Na vile vile tumpongeze rais wetu kwamba ana imani na sisi na bado yuko katika kutujengea yale mambo mazuri zaidi ili tupate maisha mema. Ama nawasihi Wazanzibari wote, jambo la msingi ni kuwa naye pamoja rais wetu huyu, Rais Mwinyi, tuwe naye pamoja Na vile vile twashukuru kwamba tunahisi kwamba atatuletea maendeleo makubwa sana, na tumeshaona mwanzo wake na ahadi zake. Kwa hivyo tuna imani naye kubwa sana, na inshallah tukijaliwa tunategemea kwamba tutakuwa na maendeleo makubwa sana katika nchi yetu.
Asante sana.
Haya, asante.
Naam, kakaangu hapa na wewe bila shaka nakuona hata sura yako kidogo ipo na huzuni huzuni, lakini ndio mipango ya Allah ametupangia kuwa hivyo, na hatuna budi kwamba kile Allah ambacho kwa ametupangia kitukute basi kitatufika kwa wakati ambao kwa haitaongezwa hata sekunde. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba kila nafsi itaonja mauti, na mauti ni mlango. Kila mmoja atapita katika mlango huo. Mauti ni glasi ya maji, kila mmoja atakunywa katika glasi hiyo. Bila shaka kiongozi wetu tayari ameshaenda katika makazi ya milele. La msingi kwetu sisi ni dua, lakini sisi tuliobakia tumejifunza nini kutoka kwake marehemu Maalim Seif Sharif Hamad?
Ama kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana kwake, kwa sababu kwanza ni kiongozi kama tunavyosema, hatudhani kwamba atatokezea kiongozi kama yeye. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu amjalie, ampeleke safari njema, amfanyie wepesi safari yake, na kila Muislamu atakapohitajika basi Allah atufanyie wepesi. Hii safari ni kubwa, haitaki maskhara. Mimi nakumbuka katika mwaka 85 alipokuwa waziri kiongozi, kwanza alikuwa ni mtu msimamizi, alitembelea karibu baadhi ya ofisi nyingi, alikuwa anasimamia kuhusu watendaji wa kazi, na hata wakafika pahala wengine wakamlaumu sana, lakini akasema mimi siwezi. Saa 12 yani kashafika katika ofisi, anaangalia nani kaja kazini nani hajaja, na akifika anapiga mstari. Kwa hivyo anasema mimi nafanya kazi hii kwa sababu kama nitawaachia mtu mtakwenda kazini kwa time mnazotaka. Kwanza hapa pahala pa huduma, ina maana patasababishwa kuingia rushwa.
Huu ni msiba wetu sote, tena msiba mkubwa kwa taifa, kwa sababu lengo alikuwa na malengo fulani mzee wetu, na hatua hii iliyofikia sasa hivi ya kukubali mwafaka kaukandisha vyama hivi mpaka wakaweza kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ni jambo la msingi. Hii imedumisha amani, kwa sababu kukiwa Zanzibar hii tukiwa hatuelewani Wazanzibari, basi moja kwa moja maendeleo hatuyapati. Sasa yeye alikuwa na malengo fulani ambayo walikubaliana na rais wetu. Kwa bahati mbaya utekelezaji umeanza kidogo, Mwenyezi Mungu kachukua kiumbe chake. Kwa hivyo tuna msiba mkubwa na tunasikitika sana kwa kweli.
Unazungumziaje siku takriban 70 na za uongozi wa Dr. Mwinyi lakini na Maalim Seif? Dr. Mwinyi ametimiza 100 na lakini marehemu Maalim Seif alipata 70 mpaka 80 hivi siku ambazo kwa alikuwepo katika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Zile siku ambazo alikuwepo katika nafasi ya uongozi unazizungumziaje?
Mimi nazungumzia kwamba ni jambo la kushukuru, umepatikana utulivu, kwa sababu miafaka mingi iliyopita kama miwili mitatu minne. Sasa katika ile ya mwanzo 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 tu ilifeli kutokana na nongonono za watu. Unajua masikilizano yote yanataka ndani ya moyo. Sasa wale wengine waliitikia hivi, kama unavyocheka wewe ukaonyesha meno lakini huna furaha. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa katika mwafaka wa mwanzo, hakukuwa na nia safi. Lakini safari hii kulionyesha dalili kwamba kulikuwa na nia safi kwa viongozi wote, na wote walitoka wenyewe wakarudi wakashawishi wenzao. Sasa hivi nasikitika, naona kwa kweli, japokuwa sio mtu wa chama changu, lakini mtu wa kitaifa. Kwa hivyo mimi pia nimepata msiba mkubwa sana, sababu wanapokuweka katika wanapokuwa watu wapo wa vyama tofauti katika baraza kama hivyo la kutunga sheria, ile challenge inapatikana.
Umepata msiba mkubwa wa Zanzibar.
Kwa hivyo watu wakikaa, mtu hakuna kukosoa, basi unakuwa unafanya unavyotaka. Lakini akiweko mtu, unajua kuna mwenzangu mimi nikikosea atanikosoa, unakwenda nani, wazungu wanasema ill habit gathered by unseen degrees. Kwa hiyo lazima aweko mtu mwingine awe anakuona kama umependeza au umechukiza.
Sawa sawa. Nikushukuru sana mzee wangu.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Riyadh TV, tulikuwa tumeingia mtaani kwa makusudi mazima ya kuweza kuzungumza na Wazanzibari wenzetu juu ya swala zima ambalo kwa limetutokezea Wazanzibari na Watanzania kiujumla, kuondokewa na kipenzi chetu makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Ametangulia mbele ya haki na Allah ampokee kwa mikono miwili na ampe makazi yalokuwa salama, ampe makazi yalokuwa mema, kaburi yake iwe ni miongoni mwa bustani za peponi.
Mimi nitoe shukrani za dhati kwa crew nzima ya Riyadh TV kuweza kufanikisha hili mpaka leo kufikia hapa kuweza kuzungumza basi na Wazanzibari. Hadi kufika hapa mimi niseme kwamba sina la ziada. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Nikukumbushe kwamba nyuma ya kamera alikuwepo dadangu Hamida, amesimamia zoezi zima hili la kuweza kufanikisha kile ambacho tulikuwa tunakiendesha. Nikusihi kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ ili uwe wa mwanzo kupata notification pindipo tunapokuwa tunakutumia ama tunapokuwa tunaposti kile ambacho kuwa ni kipya, na wewe utakuwa wa mwanzo kupata taarifa zetu.